Hiki ambacho wamekifanya leo hii ni jambo la msingi sana, kwa sababu mama atakapohitaji damu ni wakati ule ule. Tutakapochelewa kumpa damu, maanake tunaweza kumpoteza mama ama tunaweza kumpoteza mtoto. Lakini pia kuna ajali zinaweza zikatokea wakati wowote na yule mwathirika akahitaji ile damu kwa wakati ule. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunakuwa na damu na mazao ya damu wakati wote katika vituo vyetu. Unaweza kuwa una wataalamu wakafanya kila kitu, lakini kama hatuna damu itakuwa ni swala ambalo hatutaweza kumsaidia mama. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi wote, lakini tukiwepo na sisi pia waandishi wa habari tuchangie pia damu, si ndio jamani? Twende na sisi tuchangie damu ili tuokoe, maanake ukichangia we mmoja umeokoa watu wangapi? Umemwokoa mama pia umemwokoa na mtoto. Kwa hiyo ni tukio la muhimu sana, na niwasihi sana NGOs isiwe mwanzo tu wa kufanya hivi, tuwe mara kwa mara tunalifanya suala hili, kwa sababu kwa kweli wale wenzetu wa sanaa wamesema vizuri, hakuna kiwanda cha damu wala hakuna mahali unaweza kwenda kununua damu. Kwa hiyo damu lazima tutaitoa sisi wenyewe. Kwa hiyo niwasihi sana ndugu zangu, lakini niwapongeze pia Maendeleo ya Jamii na mnifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Waziri kwa kuweza kuandaa tukio hili muhimu sana. Lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa bodi kwa kuweza kulisimamia hili na kuwepo mpaka hapa dakika za mwisho. Lakini mganga mkuu wa mkoa nikupongeze sana sana sana, na salamu zangu nyingi zifikishe kwenye timu ya afya ya mkoa. Kwa kweli Dodoma sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye uchangiaji wa damu, wanafanya vizuri. Malengo ilikuwa ni 100%, lakini wamevuka wameenda 110%. Ni jambo la kuwapongeza sana. Kwa hiyo tunaamini hizi changamoto ndogo ndogo hazitakuwepo wakati mama labda amejifungua ama watu watakaokuwa na uhitaji mkubwa wa damu kwa wakati wowote watapata hizi damu. Ona kama kwa Dodoma tumeweza kukusanya, lakini bado tuna mikoa mingi ambayo ina uhitaji mkubwa wa damu. Kwa mfano mkoa kama wa Dar es Salaam tunafahamu kwamba population ni kubwa na mahitaji bado ni makubwa sana, na tulitamani angalau kila mkoa uwe na 85% au 90% angalau, kwa sababu ukiwa na 90% ya damu manake muhitaji wa damu utaweza kumwokoa kwa 90%, lakini kama umekusanya only 20%, maana yake utamwokoa kwa 20% tu, 80% atakosa huduma.
Kuchangia damu ni sadaka kubwa. Kama alivyosema wasanii pale, hakuna kiwanda cha damu, hakuna biashara ya damu, lakini unapotoa damu yako umetoa damu kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu mwenzako ambaye akipatwa na dharura anahitaji damu. Kwa hiyo nitoe wito kwanza kwa wajumbe wote wa mkutano huu, Wanakongo waliofika wa jukwaa hili, wale ambao wana sifa, njooni mchangie damu tafadhali sana. Kama hukwenda kupanda mti usikose ukaondoka hapa bila kuchangia damu. Lakini tutakuwa na tukio la tatu la kusaidia watoto yatima na wenye kuishi kwenye mazingira magumu. Sasa nataka niwaachie maswali. Je, wewe sadaka yako katika mkutano huu mwaka huu ni ipi? Kwenye mti hukwenda, kwenye damu hutoi, na kwa yatima huendi. Je, we mwenzetu, hebu chagua moja kati ya hayo. Machaguo ni matatu. Hebu chagua wapi panakufaa: kwenye damu, kupanda mti au kusaidia yatima.